Ndugu ambaye ni mshirika pale Arusha, mshirika Mkristo mzuri, na amempenda binti yangu hapa, mjukuu wangu mwenyewe. Ni furaha iliyoje! Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuna Hamisi Omar Badi kutoka Arusha. Basi tusiwape nafasi nyingine ya kukaa, kwa sababu tuna mambo mawili ya baraka yote. Simama bibi harusi, simama, simama, simama. Na kanisa zima tusimame. Ndio, hatuna muda wa kupoteza, tunaenda moja kwa moja kwenye kusudio. Niliwahi kufunga harusi ya Pasco William na Rehema Kalukwa. Sasa hawa vijana hawazeeki, hawachakai. Ukimwona Pasco na mke wake utafikiri ni wadogo zake Jacqueline. Nimesema basi Mungu umeniweka, nitaifunga na harusi ya mjukuu wangu leo. Haleluya! Na anasimamia Samuel na Esther, nilifunga harusi zao, wajukuu zangu pia hawa. Kwa hiyo mnajikumbusha. Haya, mtakuwa mnanikumbusha nikisahau, na tunasaidiana. Nakumbuka nilivyofunga ya kwenu. Unanongoneza hapo babu. Katika Biblia Takatifu, kitabu kile cha Waefeso mlango wa 4 kuanzia kifungu kile cha 22 tunasoma maandiko haya. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kama au sawa na kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Biblia haijaacha kuweka wazi majukumu katika ndoa. Hakuna mahali mwanamke utasema sijui, sielewi. Hayo ni sehemu muhimu ya majukumu ya mwanamke ili ndoa iwe tamu, ndoa iwe nzuri, ndoa iwe ya furaha, ndoa iwe ya baraka na ndoa iwe ya kudumu. Na chini yake mstari ule wa 28, 25, Biblia inasema majukumu ya mwanaume. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kuliletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi lolote katika kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe, kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hii au siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, Wala mke asikose kumstahi mumewe. Naomba wote tukae. Ndugu yangu Hamis Omar Badi, unaingia kwenye mkataba mzito, na kuna watu wanaokuona hapa wengi tu. Hebu angalia kisogoni kwako kule mpaka kule, angalia mbele kule kule, huko juu, wote wamekuja hapa wanashuhudia mkataba wako muhimu wa ndoa na saini zako na viapo vyako. Hili sio jambo dogo hata kidogo. Ni jambo la kutilia manani, ni jambo la kukumbuka. Kama unavyoangalia kiganja chako, ukisahau hakikupotei, ukinyima wajibu wake, ndivyo unavyopasa kukumbuka swala la ndoa na mkeo. Ukikaa kama Biblia inavyokaa hii, na kuambia utakuwa na paradiso ndogo hapa duniani, katika jina la Yesu. Tuwasogeze mbele hapa, na anameremeta nzuri, anameremeta. Si mtu anisaidie, anameremeta. Bibi harusi anameremeta, anameremeta. Bibi harusi anameremeta. Jacqueline anameremeta. Sasa Bwana Hamis Omar Badi, nimepatia eh? Hamis Omar Badi, hebu sasa tembea kwa kunyatia nyatia, usitembee kama yale mahatua ya kupima mashamba kule Arusha. Taratibu na vidole, uende Bukoba kwa mzee Pasco William. Mchungaji wangu anajua kumalizia vizuri. Sogea tu, piga hodi hapo. Manake huyu Pasco ana vimwana wengi na wafahamu. Sasa uchukue huo taji huo au shela, pole pole uirudishe ule upande wa pili na usiingize kidole kwenye macho ya mtu. Pole pole kwa stare zako. Twende pole pole, zungusha pole pole. Twende pole pole. Endelea mpaka angushie mgongoni, asikusaidie mtu, asikusaidie mtu. Twende bado. Ehe, hewa bado. Twende hewa. Jacqueline, hebu inua, inua. Ehe, kidogo. Bwana Hamisi, hebu kagua, kagua pande zote. Huyu ndiye au siye? Kama ndiye utuambie ndiye, ndiye, tuendelee. Kagua, kagua. Masikio, shingo hiyo ya kitusi hiyo. Ehe, hebu kenyua meno tuone kama ndiyo yenyewe. Aha, ni yeye bwana. Tuambie bwana, yeye ndiye huyu?
Ndio mwenyewe.
Ndiye mwenyewe. Aha. Aha. Hewa, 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 hewa. Hebu nakuomba sogea karibu na yeye kabisa kabisa. Ehe. Hebu peleka, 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 peleka hizo ndevu nzuri na hicho kinywa upande huu, kama vile nataka ung'ate ili sikio. Wewe peleka, peleka mic pale. Ng'ata sikio, nenda kwenye sikio kabisa. Nenda kwenye sikio kabisa. Weka mdomo kwenye sikio. Peleka mic sikioni wewe. Peleka mic. Mwambie Jacqueline, nakupenda kwa moyo wangu wote.
Jacqueline, nakupenda kwa moyo wangu wote.
Wacha ngurumo hizo bwana kama zaradi. Ninyi mnapiga makofi mmesikia nini? Kwani niliwaambia msikie nini? Watu wengine wadaku bwana.
Sababu.
Kwani umesikia nini nyinyi wengine? Aha. Hebu angalia kule baharini bwana, angalia. Angalia baharini kwetu ni huko. Sogea hapo hapo, angalia baharini kule. Jacqueline, hebu nenda hapo kwenye sikio la huyo kaka. Kama unaling'ata kabisa. Sogea kabisa bado. Peleka, peleka, peleka. Mwambie na mimi Hamis Omar
Na mimi Hamis Omar
nakupenda kwa moyo wangu wote.
nakupenda kwa moyo wangu wote.
Haleluya. Makofi. Mgeuke huku niliko sasa. Ehe. Na Namwomba rafiki yangu mchungaji ameshafika. Hebu nikuulize, kuna sababu yoyote imejitokeza ya kutaka zoezi hili, mchakato wa kufunga harusi usiendelee? Kama upo uniambie, kama upo useme sina neno lolote mchungaji
Sina neno lolote mchungaji la kunizuia tusiungwe pamoja na Jacquelene William katika harusi takatifu.
la kunizuia nisiungwe pamoja na Jacquelene William katika harusi takatifu. Huna
Sina. Sina.
makofi jamani. Aha. Mjukuu wangu Jacquelene, huenda na wewe si ajabu tukupe nafasi, pamoja na kwamba naona tabasamu zuri la kuonyesha kufurahia saa hii, una jambo lolote? Hebu niambie kama lipo. Kama hakuna, niambie mchungaji, sina kizuizi chochote
Mchungaji, sina kizuizi chochote
cha kufungiwa harusi
cha kutokufunga harusi
na Hamis Omar Badi.
na Hamis Omar Badi.
Huna?
Sina, sina, sina.
Huna? Huna? Makofi kwa Bwana Yesu kanisa. Aha. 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 Ni jambo la baraka kiasi gani kuona wapendwa wanakwenda katika hali hii ya ndoa takatifu. Umeshamwambia unampenda eh? Na unampenda eh? Sawa sawa. Ndugu Hamis Omar, hivi karibuni utafanya uamuzi muhimu na mzito wa kuwa na tuanza kuita kiapo kitakacho kugharimu majukumu makubwa ya kudumu katika maisha yako yote. Hii ni kwa sababu huyu binti ambaye yuko tayari sasa kuungwa na wewe katika ndoa takatifu, huyu binti Jacquelene Pascal William ambaye umemchagua ili umuoe kuanzia sasa, atakuwa mkeo wa halali, atakuwa mkeo mmoja wa halali, atakuwa mtawala pamoja nawe wa fedha na mali zako zote. Tena atakuwa malkia wa nyumba yako. Yeye sasa anaiacha familia ya baba na mama na ndugu zake na marafiki ambao amezoea nao toka utotoni. Anafanya hivi ili tu kuanzia leo aishi na wewe na kushiriki pamoja nawe furaha na majukumu mbalimbali yatakayojitokeza katika maisha yenu ya siku kwa siku mkiwa wawili. Umenielewa? Kwa kufahamu hivyo, ndugu Hamis Omar, ukiwa na ufahamu kamili wa baraka na majukumu ya ndoa, ndoa ya Kikristo, na ukiwa umesimama sasa mbele za Mungu na mbele za kanisa la Mungu takatifu, sawa sawa na sheria za ndoa za nchi hii ya Tanzania, nikuulize swali. Je, unakubali kumchukua mwanamke huyu Jacquelene Pascal William awe mke wako utakayemwoa kuanzia sasa? Utaishi naye vizuri na kwa uaminifu katika ndoa takatifu? Utampenda kwa kweli na kumheshimu na kumtunza vema siku zote za uhai wenu ambazo Mungu atawajalia kuishi wawili. Kama umenisikia vizuri na kama umenielewa sawa sawa, niambie ndiyo mchungaji, nitafanya hivyo.
Ndiyo mchungaji, nitafanya hivyo.
Na Mungu anisaidie.
Na Mungu anisaidie.
Makofi kanisa la Bwana Yesu. Dada Jacquelene, vivyo hivyo na wewe pia. Hivi sasa unafanya uamuzi muhimu na mzito utakao kuingiza katika majukumu makubwa na ya kudumu. Hii ni kwa sababu huyu mwanamume ambaye umemkubali, umempenda, Bwana Hamis Omar, hivi punde utaolewa naye, atahitaji kwako faraja, maneno, ulimi wako, midomo yako itamke faraja wakati wa majaribu, na tabasamu lako kwake liwe kama siku njema ing'aayo. Tabasamu lisiishie hapa madhabahuni, wala wakati wa kuvunja kukata keki. Tabasamu liwe la kudumu pale ndani mume wako aingiapo na atokapo. Juhudi zako kama utajiri wake mkubwa na matumizi mazuri na nafuu ya fedha pamoja na mali nyinginezo za nyumbani, wewe uwe kama mtumishi wake mwaminifu. Tena maneno ya kinywa chako yawe kama mshauri wake mwema, na maombi na sala zako kama mwanamke Mkristo. Haya au hivi viwe wakili wake asiyeshindwa wala ambaye hakati tamaa katika mahakama ya mbinguni. Mwanamke wa maombi, mwanamke wa kumlilia Mungu, mwanamke wa kumuinua mwenzako mbele za Bwana. Jacquelene, ukiwa umenielewa, umenisikia vizuri, na kuuliza, ukiwa na ufahamu kamili wa baraka na majukumu ya ndoa takatifu ya Kikristo, unaposimama sasa mbele za Mwenyezi Mungu na mbele za kanisa lake takatifu, sawasawa na sheria za ndoa za Jamhuri ya Tanzania. Jacquelene, ninakuuliza, uko tayari kumpokea na kuolewa na mwanamume huyu Hamis Omar Badi, uwe mke wake takaye kuoa, kae naye vizuri, umpende, umtunze, mheshimu na kusaidiana vema majukumu na hali mbalimbali zitakazojitokeza za maisha kama Mungu atakavyowajalia wakati wenu wa kuishi na kukaa hapa duniani. Uko tayari kufanya hivyo? Na kama uko tayari useme ndiyo mchungaji, nitafanya hivyo.
Ndiyo mchungaji, nitafanya hivyo.
Ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Kanisa tumshangilie Bwana.
Nataka umwangalie sasa huyu dada. Leo itakuwa mara yako ya kwanza kumwangalia mwanamke machoni straight. Yaani angalia kwenye mboni ya jicho lake kabisa, kwamba unamwambia mambo muhimu, mambo ya maana. Kama kuna mambo uliwahi kusema duniani ya maana, hayajawahi tokea kama haya leo. Na kama umeshawahi zungumza na mtu wa maana, wa maana katika ulimwengu huu, hata mwajiri wako, hata mwalimu wako, sio hata nani, haijawahi tokea kama unavyoongea na kumwambia huyu. Mwangalie, mwambie, mpenzi Jacqueline,
Mpenzi Jacqueline,
nakupenda kwa moyo wangu wote,
nakupenda kwa moyo wangu wote.
nakuchukua wewe
Nakuchukua wewe
kuwa nawe kuanzia leo,
kuwa nawe kuanzia leo
ili kuwa mke wangu wa halali
ili kuwa mke wangu wa halali katika ndoa.
katika ndoa. Nitaishi nawe kuanzia sasa
Nitaishi nawe kuanzia sasa na kuendelea
na kuendelea katika hali zote njema na ngumu za maisha.
katika hali zote njema na ngumu za maisha.
Nitakupenda kwa kweli na kukutunza vyema,
Nitakupenda kwa kweli na kukutunza vyema,
kukutunza vizuri, kukutunza moyo na nguvu zangu zote,
kukutunza vizuri, kukutunza kwa moyo na nguvu zangu zote,
siku zote za uhai wetu wawili.
siku zote za uhai wetu wawili.
Asante. Sema tena maneno haya. Sema, mpenzi Jacqueline,
Mpenzi Jacqueline, nimekuchukua wewe
nimekuchukua wewe uwe mwenzi wangu wa maisha.
uwe mwenzi wangu wa maisha.
Hivyo kuanzia leo,
Hivyo kuanzia leo,
kuanzia leo, kuanzia leo, kwa masuala yote ya usuyo wanawake,
kuanzia leo, kuanzia leo, kwa masuala yote ya usuyo wanawake,
nimeachana na wanawake wengine wote.
nimeachana na wanawake wengine wote.
Maana yake sina chaguo jingine la pili
Maana yake sina chaguo lingine la pili isipokuwa wewe na kuishi na wewe
isipokuwa wewe na kuishi na wewe kama chaguo langu pekee katika siku zote za uhai wetu
kama chaguo langu pekee katika siku zote za uhai wetu sisi wawili.
sisi wawili. Hii ndiyo ahadi yangu na kiapo changu cha uaminifu kwako.
Hii ndio ahadi yangu na kiapo changu cha uaminifu kwako.
Ee Bwana Mungu nisaidie.
Ee Bwana Mungu nisaidie.
Kanisa, tumshangilie Bwana. Dada Jacqueline, mwangalie huyu mkaka kwenye mboni ya macho yake. Usipepese macho. Yaani ndio mara ya kwanza kumwangalia mwanamume moja kwa moja kwenye mboni ya macho yako, sababu una maneno muhimu ambayo hujawahi mwambia mtu mwingine yeyote. Hujawahi, haijatokea. Na huyu ni mtu wa muhimu kwako kuliko watu wengine wowote waliowahi kutokea, ukiacha ulipozaliwa na baba na mama. Anayefuata kwa umuhimu hapa duniani sasa na maisha yako yote ni huyu mkaka hapa. Mwangalie vizuri. Mwangalie vizuri. Amekaaje? Mwambie Hamisi
Hamisi Omar,
Omar, nimekupenda mpenzi wangu.
nimekupenda mpenzi wangu.
Nimekupenda kwa moyo wangu wote.
Nimekupenda kwa moyo wangu wote.
Nimekukubali wewe na kukupokea sasa
Nimekukubali wewe na kukupokea sasa
uwe mume wangu
uwe mume wangu wa halali wa ndoa.
wa halali wa kunioa, ili kuwa nawe siku zetu zote kuanzia leo, katika hali zote za maisha,
Nilikuwa nawe siku zetu zote kuanzia leo, katika hali zote za maisha, hali nzuri, hali za kupendeza, hali kwa hali ngumu, mimi na wewe na Mungu wetu wakati wote.
hali nzuri, hali za kupendeza, ziwepo hali ngumu, mimi na wewe na Mungu wetu wakati wote. Nitakupenda, nitakutii, nitakuheshimu na kukutunza vyema, kukutunza vizuri siku zote za uhai wetu, mimi na wewe.
Nitakupenda, nitakutii, nitakuheshimu na kukutunza vyema, kutunza vizuri siku zote za uhai wetu, mimi na wewe.
Hebu mwambie tena, mpenzi Hamisi,
Mpenzi Hamisi,
nimekukubali wewe
nimekukubali wewe uwe mume wangu na mwenzi wangu wa maisha.
uwe mume wangu na mwenzi wangu wa maisha. Kwa sababu hiyo, kwa masuala yanayohusu wanaume,
Kwa sababu hiyo, kwa masuala yanayohusu wanaume, kwa maana ya kuchagua,
kwa maana ya kuchagua, sina uchaguzi mwingine tena.
sina uchaguzi mwingine tena.
Nimekuchagua wewe na wewe peke yako, siku zote zote za uhai wetu sisi wawili.
Nimekuchagua wewe na wewe peke yako, siku zetu zote za uhai wetu, sisi wawili.
Mpenzi Hamisi,
Mpenzi Hamisi,
hii ndiyo ahadi yangu kwako
hii ndiyo ahadi yangu kwako
na kiapo changu cha uaminifu
na kiapo changu cha uaminifu
katika hii ndoa yetu wawili.
katika hii ndoa yetu wawili.
Ewe Mungu wa mbinguni unisaidie.
Ewe Mungu wa mbinguni unisaidie.
Shangilie Bwana, kanisa la Mungu. Ili sasa kutilia nguvu maneno ambayo mmepeana viapo na ahadi nzuri kama hizi, huenda mnavyo vitu vya kushikika vya kuonekana ambavyo mtasema hivi, tukiviona hivi vitatukumbusha siku kama ya leo. Mara nyingine vitatukumbusha hata maneno yetu. Tusio watu wa kusema sema kama kasuku. Mna nini chochote cha kushikika? Aha. Wow, hebu nione. Wow, wow. Huyu bwana maarabu kweli, yani maarabu kweli, bwana mdogo, maarabu Mkristo, ana pete ya kilo nyingi nzuri. Mimi hapa tai yangu najiona kovu, meno yangu yenye mwanya. Omar, wewe sio mwanaume wa hivi hivi bwana kabisa. Pete zilitumika zamani kama mihuri. Wafalme walikuwa na pete zao zilizotumika kama mihuri. Na ukiona pia ni mviringo pete hii, ni kwamba ndoa ni mzunguko. Kila kitu ndani ni mzunguko. Mzunguko ambao ukiangalia pete hii haina mahali ambako imekatwa useme imeungiwa hapa. Japo wameanza uchumba siku moja na matangazo ya ndoa na kila kitu, lakini ni kama ni mzunguko wa kusema ndoa yetu ni ya milele na milele na milele, ni kuzunguka mumo humo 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 maisha yetu yote. Na kama vile wafalme walivyokuwa wanagongesha taarifa au ripoti au maamuzi yao muhuri, na huyu binti kutoka Bukoba, Pasco William, naye bwana ameuza samaki wote wa ziwa Victoria, amenunua pete si ya mchezo, nayo inafanana ya bwana Hamisi, ile wazungu wanasema tit for tat, jino kwa jino, lakini kwa mambo mazuri. Hebu makofi mazuri bwana, makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Bwana Hamisi atamvika huyu mdada kwa kusema, wewe bana, tulianza lakini hatuna mwisho, na maneno yangu mimi sio kasuku na yagonga muhuri wa kifalme ni ya kudumu. Haleluya. Bwana Hamisi, dada, hebu fanya namna hii. Alafu shika hapa Hamisi, hapa. Sogea zaidi, sogea Hamisi. Sawa sawa. Sawa sawa. Ya. Hebu anza. Iko ile ya uchumba. Huyu binti ni mstaarabu, nafikiri ndoa itakuwa ya kudumu. Kuna kapete kametangulia kazuri sana haka. Wewe mwanamke wewe, mpigieni makofi huyu mdada jamani. Mpigieni binti yangu, mjukuu wangu makofi jamani. Mstaarabu, anajua kutunza. Asi umepata, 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 umepata. Huyu atakuwa pochi ya kutunza pesa yoyote, tumbukiza huko itadumu. Weka pete hapa kwenye kidole cha pete hapa. Weka hapo juu. Mwangalie huyo mdada bwana Omar. Mwambie mpenzi Jacqueline, nakupenda kwa moyo wangu wote.
Mpenzi Jacqueline, nakupenda kwa moyo wangu wote.
Na sasa nakuvalisha pete hii
Na sasa nakuvalisha pete hii
kukuthibitishia kwamba wewe
kukuthibitishia kwamba wewe
ni mke wangu wa halali niliyekuchagua na ninakuchukua.
ni mke wangu wa halali niliyekuchagua na ninakuchukua.
Na kwa habari ya pete hii inaonyesha uaminifu wa kiapo changu kwako,
Na kwa habari ya pete hii ninaonesha uaminifu wa kiapo changu kwako,
na kwamba sasa ipokee iwe alama ya muungano wetu
na kwamba sasa ipokee iwe alama ya muungano wetu usio na mwisho na upendano wetu
usio na mwisho na upendano wetu usiovunjika kabisa na hautavunjika kamwe, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
usiovunjika kabisa na hautavunjika kamwe. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Jamani, makofi sio kiduchu namna hiyo basi. Endelea, endelea, endelea. Endelea tu. Aha. Jacqueline, hapa. Na mkono wako kushoto. Shika hivyo. Weka pale juu. Pete weka juu pale. Aha. Jacqueline, nao mwambie rafiki yangu,
Rafiki yangu, mpenzi wangu, Hamis Omar,
mpenzi wangu, Hamis Omar, nakupenda kwa moyo wangu wote.
nakupenda kwa moyo wangu wote.
Ninakuvalisha pete hii kama ishara kukuthibitishia kwamba wewe
Nakuvalisha pete hii kama ishara kukuthibitishia kwamba wewe
ni mume wangu ambaye
ni mume wangu ambaye kama ulivyonichagua nimekukubali.
kama ulivyonichagua nimekukubali. Iwe kama muhuri
Iwe kama muhuri
wa ahadi ya uaminifu wangu kwako.
wa ahadi ya uaminifu wangu kwako.
Ipokee sasa napokuvalisha alama ya muungano wetu usio na mwisho na upendano wetu usiovunjika kabisa.
Ipokee sasa ninapokuvalisha, alama ya muungano wetu usio na mwisho, wa upendano wetu usiovunjika kabisa.
Endelea. Katika jina la Mungu Baba,
Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana,
Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Mungu Roho Mtakatifu.
Amina. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Aya. Asante, mnaweza kuangalia huku. Yeah. Sasa naongea na wewe Bwana Omar. Watu wengine hawakusikii. Nikwambie tu, hakuna mtu anayekusikia, wewe tu peke yako. Naongea na wewe. Mpende vyema mkeo. Upendo tu, upendo wa kweli, ule upendo wa kutoka ndani. Pale tuangalirarua tukauona moyo wako, ukamweka hapo huyu binti, ukampenda sawa sawa, ukamlinda vizuri mwanamke huyu ambaye sasa anajitoa kutoka kwa wazazi, kwa ndugu na jamaa, anakuja kwako ili umtunze. Baba yake ameshamaliza kila kitu. Nasikia? Nasikia mlifahamiana sijui shuleni, sijui wapi. Baba na mama wamegharimia. Wamegharimia mpaka umuone anang'arang'ara, macho ya kufifia, meno mazuri, shingo ya mkufu, Akitembea akitikisika kidogo hivi nafurahi. Wale wazazi wamefanya mambo zao kama Mungu alivyowajalia. Sasa ni kama kile kijiti cha wazazi kile wanakukabidhi wewe. Anza hapa, unakimbia wewe, ni zamu yako. Na sasa wewe ni maisha yako yote. Sawa sawa. Unanisikia Bwana Omar? Huyu mdada jitahidi kuishi kama apendavyo Bwana Yesu. Kusiwe na neno au tendo kutoka kwako litakalomletea wingu la huzuni au machozi katika macho yake. Umenielewa? Unasikia maneno haya? Yaani kutoka kwako kusitokee hata siku moja wewe ni sababu ya huyu binti kuweka mikono kichwani na kusema najuta kuzaliwa. Hiyo ni dhambi kubwa na mbaya sana. Usitoe huo mwanya hata siku moja, na Mungu akusaidie. Tena umpende mkeo kama tunavyoagizwa na neno la Mungu. Nimesoma pale, ampendaye mkewe amejipenda mwenyewe. Hebu kanisa tuseme ampendaye mkewe. Kanisa tuseme ampendaye mkewe Ni kwamba anajipenda mwenyewe. Na vijana wetu wasikie leo. Haya, wengine wana wivu hapo. Hata ukiwa na wivu ameshaoa tu. Bibi harusi, umpende mumeo, umheshimu mumeo, umhudumie mumeo. Biblia inasema kama vile Sara alivyomuita mumeo Ibrahimu bwana wangu. Heshima utainunua, unaitengeneza moyoni mwako. Sio kitu kibaya. Kuheshimu ni kitu kizuri. Kunyenyekea kuna kuzalia mambo mazuri. Vile atakapokuja nyumbani unajibaraguza, lete mfuko, lete koti, anakaa, unamvua na tai kama mume wangu, unamvua na viatu, unamvua na soksi. Mwanaume anasema kuna mahali kama nyumbani kwa mke wangu. Hiyo haina gharama, ni kujitolea, ni kuamua tu. Na huyu mwanamume atakuishia siku zote. Utakuwa unamhenyesha huko mjini, kila kitu kizuri huko mjini kitakuwa chako. Kwa sababu mtu akija nyumbani anakuta tabia ya kubembelezwa. Kaa nkubembeleze mume wangu, nkubembeleze. Kaa nkubembeleze rafiki yangu, nkubembeleze. Akisikia hivyo hata mpira hata uangalia huko barabarani, mpira atakuja kuangalia nyumbani. Haleluya! Haleluya kanisa. Ndio, ndio kabisa. Na ndio kabisa. Basi kwenu ninyi wawili mtajitahidi kwamba sauti zenu zisipoteze lile ladha nzuri la upole na upendo, wala macho yenu Hamisi, macho sio kwamba utakuwa mdada, lakini kuna macho ya kiwanaume pia ya kuvutia, kupendeza. Wala macho yenu yasikose ule ubembelezi na utulivu, pamoja na nyuso zenu zisikose lile tabasamu la wakati wa uchumba. I miss you, where are you? I miss you. I would like to see you. Tukutane wapi? Tukutane wapi? I miss you. Piga simu mara mbili tatu. Piga simu mara sita. Na kuambia mtakula mbingu ndogo hapa duniani. Sema amina mchungaji. Na Bwana Mungu awabariki sana. Naomba tusimame. Vijana watapiga magoti maji.